It is more than 30 acres. It has a peak of at least 16 feet, and it is here where Dandora's mini economy thrives. Welcome to the Dandora dumpsite. It stinks to high heavens here, and the pungent smell of garbage diffuses right to the over 200 homesteads located adjacent to the site. Initially, the Dandora Community Development Project was to have 6 phases, but only 5 exist. That is because phase 6 of the housing project never kicked off due to the then Nairobi City Council's decision to have all of Nairobi's waste deposited here. The site, which was initially a quarry, was opened in 1977 and was deemed to be full to capacity by the year 2001, yet it still continues to operate. The dump site is estimated to provide a livelihood to at least 6,000 people in Dandora. Most of those you'll find scavenging here alongside the marabou stork birds are the people at the very bottom rungs of the social economic ladder. People like Jacqueline Wanjiru, who come here every day as their last hope to make a living from going through the waste, but at the same time exposing themselves to tremendous pollution.
Hapa tunachukua hizi vitu kama hizi tunapimanga, na kama hizi hapa iko sukari, iko maziwa, tunachukuanga tunaendanga kupikia watoto chai. Na iko ingine kama hii unapea mtoto anakunywa, na kama hii tunaosha tunakula.
Hii ni, hebu nionyeshe hiyo ambayo mnaosha. Hii ni nini?
Hii si ni nyama eh.
Hii ni nyama? So mnaosha?
Tunaosha tunakula, tunakausha tunakula.
Jacqueline is among a group of people who visit the site to look for food for their families. The mother of 7 has been sifting through trash at the dump site since 1991. She tells me if she doesn't do this daily, then she's likely to go hungry with her children.
Mi kwanza sijaamini hiyo ni nyama ambayo umenionyesha.
Ni nyama juu nitaosha na nikule. Imeenda wapi hiyo nyama? Hebu nipeni tu maji.
Maji iko wapi?
Nitaosha na nikule, na ni nyama tamu.
Hii ni nyama.
Lazima tuoshe hivi. Alafu hapa hata chumvi sinunuangi, iko kila kitu.
So this is from the airport.
Hii nayo ni chumvi. Si ni nyama.
Ai! Hautaumwa na tumbo.
Hapana, hii siwezi umwa.
As hard as it was for me to believe they eat straight out of the garbage, the reality soon dawned on me when I met 18-year-old Duncan Chege at the site.
Hii ni hamburger, hii ina nyama ndani, hii nayo ni skompi, hii nayo ni keki, keki yenye ina sukari. Sasa hizi ndio tutaenda tuweke huko. Asubuhi ikifika ndio tunaweza kunywa na chai.
Hivi ndio unaishi every day.
Eh.
Hii ndio life. Huu feeling aje wase wakiona, do you feel like ni kama wase wamewadharau?
Hadi wenye wanadharau, lakini wao watu wako huko nje. Labda wanaweza tudharau, lakini wajui venye tunapitia huko ama wajui venye pesa zenye tunapata.
Life ni hard.
Eh. Ni lazima ung'ang'ane, uhustle ndio uweze kupata zako za kukula.
So ikai sasa hii ni breko yako ya kesho.
Eh, hizi nikienda niweke.
Ukikosa tuseme ungekama hapa alafu ukose food, what happens? Unalala njaa ama?
Si nina do nimejiwekea, so naweza enda nichukue na niende ninunue chakula na nipike.
Na hizi foods hizi from the dump site haziwadhuru, haumwi na tumbo, kutapika, kuharisha?
Hizi tumezoea, haziharishi, haziumishi mtu tumbo, haiwezi fura tumbo. Eh.
He is among the youngest here, a life he says he did not choose for himself.
Msee ako 18 years old anafanya nini kwa dump site?
Hii bora tu ni kazi. Na niko na ID lakini bado sijasoma.
Kwa nini?
Nilikuwanga rehabilitation.
He too was looking for food, but unlike Jacqueline, his agenda was broader. He comes here to collect plastic waste material. What to you may be a mountain heap of non-biodegradable plastic trash is monetary treasure to Duncan, who gets at least 12 shillings for every kilo of plastic he collects.
On a good day unapatanga ka how much for the plastics you sort?
Napatanga hata kama 500 hivi.
Kwa siku poa. Siku mbaya?
Siku yenye kuna kazi, siku mbaya ni 150, siku mbaya.
Duncan is among the younger generation of workers here who may not necessarily be proud of the effort they inject into this site.
Bei kali, kuna ile inafikisha thao 3, thao 4, thao 5.
For the older folk, like 58-year-old Peter Munyao, the dump site is his pride and joy. Through years of work here, he's been able to educate his children and feed his family.
Ni nini haswa ambao unajivunia nacho hii mtaa yenu?
Ile kitu mimi najivunia nazo katika nchi hii hapa tuko sasa ni zile mali zangu naokota, naweka stock everything, naongojea kwa matime kwa ikimaliza kujaa ile kiwango inajaa, naenda naita mtu wa kupima na nipimia, ananipatia hela, napata hela za kulipa nyumba na za kulisha watoto.
It's estimated that more than 2,000 metric tons of waste is brought to the Dandora dump site every day. And as long as the garbage keeps on flowing, the people will keep on coming. And perhaps therein lies the problem. Dandora has among the lowest levels of employment in the country,
Now, one person died and several were injured after two gangs clashed over the control of a dump site at Nairobi's Dandora Estate.
yet one of the highest crime rates in Nairobi. Many attribute the high crime in the area to one specific thing.
Kitu ile ilichangia sana sana Dandora kuharibika ama kategori yake kurudi chini ni sababu ya dump site, kwa sababu unakuta wakora wote wako hapa. Sasa CV ya Dandora ikaharibika, ikakuwa si mahali mzuri sasa ya kukaa, lakini sasa mchangilio mkubwa kabisa ni dump site.
At least 7 criminal cases are recorded in Dandora every week.
Mimi
I sat down with John Karanja, who says he once belonged to a criminal gang operating in Dandora but has now since reformed.
sana nilikuwa boxer, nilikuwa nawapiga mangumi, wananipatia, naambia mi nini, hivyo hivyo. Unaona group nao juu group naye inaniambia tuende. Leo kweli tuingie round, itabaki tuingie leo ndo tupate hata za kutumia. Inabaki tumeingia. Sasa eneo hiyo kuingia kuanza unaanzaga na kuanza ndio kidonda, unaona ikianza ikiwa ndogo lazima ikue kubwa.
Hiyo time ukianza ulikuwa how old?
Mimi nilikuwa around 14 hapo 15. Nilikuwa kijana mdogo na natembea na watu wakubwa.
Na unapiga watu ngumi
He attributes unemployment, especially among young people, as the reason for the emergence of the vice in the area.
Ndio hii nimechora hadi hapa Gaza, Gaza wakilia.
Hii
Hii Gaza walikuwa wanalia. Yaani nilikuwa namaanisha Gaza wanalia. Ni noma saa hii, Gaza wana bahati, saa hii wanalia yani.
Gaza, ile kundi ya Gaza.
Unaona hii wanalia juu crime si poa yani. Ndio maana nimeandika hii Gaza, Gaza wanalia. Si unaona hadi mimi ikabaki kuna machozi zilikuwa zinanitiririka.
Naona teardrops na hizi zingine hapa, hizi zinamaanisha nini?
Hizi sasa hii ilikuwa Tupac, ilikuwa Thug for Life. Yaani nikaona life ya uthug.
Mlikuwa mnawakopi eh.
Hii Thug for Life, yani ukiona Tupac alikuwa anaweka Thug for Life, hii Tupac. Nilikuwa nimeweka, nilikuwa nimeamua mimi ni mwizi tu milele, lakini ikakuwa haiwezi. Nikaona maisha na mimi ni kitu ni gani kitu ya maana.
Na hizi teardrops, naona kuna teardrops hii side, zinamaanisha nini?
Iko teardrops 4, nimeweka hizi mbili. Hizi zangu nilikuwa nimeweka kwa sababu ya yani Gaza wanalia. Na hii inakuwaga ukiweka mbili, ukiweka moja umeua moja. Ukiweka mbili umeua wawili. Ukiweka tatu umeua watatu. Lakini hii yangu imaanishi ati hivyo.
Ah, sema ukweli. Sema ukweli.
Hii yangu inamaanisha yani Gaza wanalia yani. Saa hii Gaza yuko mahali pazuri wanalia.
Nowadays, John uses most of his energy towards a small-scale business he started in the area.
Wacheni niwaambie maboys, life ya ghetto si easy. Kauji kuhustle, ukikosa kitu kwa mfuko utafikiria vibaya na hivyo si poa.
If he's not doing that, then he's nurturing his singing talent,
I'm not a liar. Wanasemaga ghetto kunatokaga magangster, round hii kunatoka hadi wasanii wakali wanatema vitu kali.
hoping to one day make it big in Kenya's music industry.
We ndio kiongozi wangu. Then Jesus spoke at them, then Jesus spoke again with them and saying, I am the light of world, who he follow him shall not walk in darkness but have the light of life.
The debate as to whether or not the dump site contributes to crime here rages on, even as pressure continues to pile for the site's closure.
Hii dump site ikifungwa.
Ile side yani ikifungwa inaweza kuwa ni mbaya sana kwa sababu wamama juu wamama wengine bado wanalea watoto huku, bado wanawasomesha. Plus bado watu kaa sisi, watu kaa wale, tunaweza ingilia tu mambo ya kuiba. Juu kuna kazi.
Juu ikienda tutakuwa tunaenda wapi? Na sisi ni watu wengi, kama watu wengi, watoto wa mama wamelelea watoto wao huku, wazee. Ikienda itadhurumu watu wengi na mavijana kama hawa. Na tena nikikosa kuweza kupea mtoto wangu chakula, si ataenda njia zake kuimba. Na hapa watoto ni wazuri, si unaona wanatoa kazi zao. Na wamama. Hakuna kazi ingine tunajua isipo. Ikienda tumefilisika kabisa. Tumeisha, nguvu yetu imeisha. Hatuna uwezo ingine.
Plans to decommission the dump site in 2012 by the then Nairobi City Council was halted after the Kenya Civil Aviation Authority opposed movement of the dump site to Ruai, which rests on the Jomo Kenyatta International Airport's flight path. Still, people like Mzee Munyao know doing away with the dump site is easier said than done.
Oh.
Though he is no longer as agile as the younger folk who work here, Munyao, who came to Dandora in 1990, believes the future of Dandora is bright only if the people here can get the much-needed support required to enhance their livelihoods. Timothy Otieno, KTN News.